Moja, mbili,
Ehe, mbili, ehe,
tatu, nne.
ehe, eh, eh,
Mwenyezi Mungu anipunguzie fitna, na maanake ni zikisha kuonekana hizi pesa hivi sasa hivi ninavyopeana hivi, basi kuna wengine nasema hana, mimi zangu ziko wapi?
eh, eh.
Mimi zangu ziko wapi?
Kauli
Si zangu. Kila siku nawaambia jamaa, pesa hii ninapeana si zangu, hizi ni pesa za wafadhili wenyewe.
eh, basi wasema
Mwenyewe huyu mama wa kutoka Mombasa amenipatia shilingi 400,000. 400,000 hizi napeana kwa Ustadh Juma hizi, na najua hata wewe pia kwa mama ampatie Ustadh Juma, na najua kama vile mitihani ninavyopata mimi na wewe pia upata mitihani hiyo hiyo.
utapeana kwa mama alafu anipe Kama hiyo hiyo, kama hiyo hiyo.
Najua kuna wengi wanaanza kusumbua. Moja, mbili,
Mbili,
tatu, nne.
ehe, eh.
Sasa umeona pesa yote hii nimepeana.
Tumpokea 400,000 mwanzo tulipokea 500,000, sasa hizi tumpokea 400,000, hiyo nusu milioni kwa ajili ya hili jengo.
400,000. Asante.
Sasa hii pesa hata Ustadh Juma yeye pia si zake.
Eh,
Hizi pesa si zake, hizi pesa ni za kuingizwa katika hili jengo.
mm,
Kwa hivyo ifahamike hivyo. Mwenyezi Mungu anipe uwezo mimi. Kila siku nawaambia naombeni Mungu. Ikiwa mnataka nitoe cha mfukoni mwangu, basi naombeni Mungu. Hii ndio nia yangu kabla ya kuanza miradi hii. Mimi nilikuwa nikitia nia Mwenyezi Mungu ajalie ifike siku niweze kusaidia za mfukoni mwangu. Mtu akija ataka kujenga msikiti milioni 2-3, nimtoleza mfukoni nimpe hizi hapa. Mtu amekuja ana mgonjwa wake ataka milioni 2-3, hizi hapa. Mtu amekuja ana madrasa yake yahitajika shilingi 200,000, hizi hapa. Hivi ndivyo ninavyotaka mimi. Sasa ni mpaka pale nitakapokuwa nacho, na inshallah nia iko, itafika wakati nitakuwa na wakfu wangu haswa. Mtu akija anajaza fomu yake, ni mgonjwa, mpeni pesa huyo aende matibabu. Hata kuna mambo, kwanza mambo ya matibabu takuwa hakuna mambo kupena pesa matibabu, ni kujenga mahospitali. Nia yangu ni kujenga mahospitali ambao kwamba mahospitali hayo katika kaunti zote, tutaanza Mombasa, Pwani mpaka Kenya nzima. Hospitali hizo zitakuwa zikitoa huduma ya private, lakini malipo yake cheap, na inshallah nitafika, inshallah nitafika katika mambo mengine.
Amin, amin,
Imekuja mtu ataka pesa sio madrasa nini hizo, lakini hatujafika.
inshallah.
Tafadhali, na sije nikazungumza haya simu zikazidi kuwa nyingi, bwana umesema. Nasumbuliwa mimi. Mimi nasumbuliwa sana.
Pole kweli,
Fitna sana.
lakini kheri.
Kwa hivyo tuombeaneni Mungu inshallah.
Amin, amin, inshallah.
Inshallah khair. Na bado tuendelea pia kuwashukuru na kuwapongeza mandugu zetu ambao waliweza kutuma michango yao na tukaweza kuchimba kisima hiki hapa, na alhamdulillah naona bado watu wanaenjoy na maji sahi. Sahi watu wanaenjoy na maji, na hata msikiti wetu ule mnaouona pale umejengwa kupitia maji kama haya. Kwa hivyo ndugu yetu Ahmed wa kutoka Shela pamoja na wenzako, tukwambia Mwenyezi Mungu akubariki. Mama yetu ambaye ni mamake Omar, Mwenyezi Mungu akubariki, na ndugu yetu pia Said wa kutoka Mombasa, Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu kisima hiki ni ushirikiano wa watu watatu na mmoja wa kutoka Shela akiwa ameshirikiana na wenzake. Kwa hivyo tuwaambia alhamdulillah, kisima kinaendelea na maji yanayotumika kujengewa jengo hili la msikiti ni maji hayo, na insha Allah maji haya yatatumika katika kutawadhia, na watu wa maeneo haya kwa ujumla watakuwa wakitumia maji kama naya. Asalamu alaykum. Asante, hali yako na? Inshallah khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Kindunguni, na leo nimekuja na shilingi 400,000 hizi, na 400,000 hizi zimetoka kwa mama yetu yule yule ambaye alitupatia shilingi 500,000 na akataka tuanzishe jengo hili la msikiti. Alhamdulillah, na 500,000 ile imeweza kufikisha jengo letu hapa palipofikia, alhamdulillah. Na leo amenipatia shilingi 400,000 hizi ili pesa kama hii iweze kufikisha mahali ambapo litakuwa jengo la msikiti limekamilika. Kwa hivyo tuendelea kumshukuru mama yetu wa kutoka Mombasa. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Na bado tuko na mama yetu ambaye yeye ndiye aliweza kutoa ardhi hii ili ujengwe msikiti, na yeye tutamsikia yale atakayokutuambia inshallah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ninafurahia kwa kila aliyetia mkono wake ili msikiti uendelee. Haikuwa rahisi, si jambo rahisi sana, wala sikutarajia kama kutakuwa na kitu kama hichi. Ilikuwa tu kama ndoto, kwa sababu mara kwanza walivyokuja wakitaka kutafuta mahali kwa kuweka msikiti, kulikuwa kuna kama kutoelewana katika kila mtu na ardhi yake, lakini nilikaa ikawa tamaa imeniishia. Lakini baada ya miezi 6 wakarudi tena. Nafikiri msimamo wangu ulikuwa kwa ule ule. Nafurahi mimi pamoja na ndugu zangu, majirani zangu, nafurahi sana. Si rahisi, lakini si rahisi vile mnavyotegemea kwa mtu yote, si rahisi kupeana kitu tu hivi bila ya kushurutishwa na mtu, kuamua kutoka ndani ya nafsi yake. Sijui Mwenyezi Mungu uko mbele anipangia nini, lakini si jambo rahisi wallahi. Lakini shukran kwa mama ambaye yuko pamoja na sisi kwa kutupa msaada mkubwa sana kufanya hili jambo. Mwenyezi Mungu amzidishe kuwa na roho hiyo hiyo kwa leo na kesho, hata siku nyingine inshallah tuko naye pamoja. Tumeshukuru, shukran sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.